Jesus Family, karibuni. Wimbo mmoja, alafu revival tutakuwa tunajiandaa. Jesus Family wimbo mmoja, alafu revival tutakuwa tunajiandaa. Makofi kwa ajili ya Jesus Family. Hawa ni familia ya Yesu.
Haleluya. Naitwa Jesus Family. Tuko YouTube jamani, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Mshangilie Yesu kwa makofi ya shangwe. Amen. Tunaimba wimbo unaosema naona raha ninapomsifu Mungu.
Ninapokusifu Bwana. Yeah. Sifa zimejaa kinywani mwangu daima, nitakusifu milele yote daima. Wewe ni ngome yangu, yeah, daima. Nitapaza sauti yangu kulimidi jina lako Bwana. Yeah. Sifa zimejaa kinywani mwangu daima,
Amen. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Amina. Kwa majina yangu naitwa Naomi Mkweta, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, namtumikia Yesu kwa huduma hiyo, nahubiri Injili kupitia kuimba. Barikiwa na Bwana. Studio. Kama unaweza mama, wewe uliyependwa na Yesu.
Nimependwa naye, nimependwa na Yesu. Yesu ni rafiki yangu, nimechaguliwa naye. Ninapendwa naye, nimependwa na Yesu. Yesu ni rafiki yangu, nimechaguliwa naye. Ninapendwa naye, nimependwa na Yesu. Yesu ni rafiki yangu, nimechaguliwa naye. Kafuta hatia yangu, mimi si mtumwa tena, amenipa haki, nimefanyika kuwa mwana. Amefuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu na kulitafuta mbali nilipokuwa nimepotea. Kama mchungaji anavyoacha 99 zizini na kumtafuta mmoja aliyeko porini, kumbe ni mimi niliyependwa na Yesu. Nimependwa, nimependwa, nimependwa na Yesu. Nimependwa naye, nimependwa na Yesu. Yesu ni rafiki yangu, nimechaguliwa naye. Ninapendwa naye, nimependwa na Yesu. Yesu ni rafiki yangu, nimechaguliwa naye. Ninapendwa naye, nimependwa na Yesu. Yesu ni rafiki yangu, nimechaguliwa naye. Nikifikiria ni pendo na namna gani alilonipenda Yesu, si kama pendo la mama au la baba yangu au rafiki yangu, ni pendo la ajabu, mtu kufa kwa mwingine, kutoa uhai wake kwa ajili yangu mimi nisiyestahili. Napendwa na Yesu. Oh, ni kitu gani kinitenganishe na pendo lake? Tena si mimi niliyemchagua, ila ni yeye alinichagua, akanipa haki kurithi pamoja naye. Ninapendwa na Yesu mimi. Sioni, sioni, sioni mimi, sioni, sioni cha kunitenga na Baba. Sioni, sioni, sioni mimi, sioni, sioni, cha kunitenga na Yesu.
Upendo wa Yesu ni kwangu
Sioni,
hakuna awezaye
kunipenda kama Yesu. Sioni, sioni cha kunitenga na Baba.
Upendo wa Yesu mwingi kwangu.
Sioni, sioni,
Hallelujah.
Kujitoa kwa ajili ya maisha yangu wala kurefusha kamba ya maisha yangu ni Yesu peke yake.
Haleluya, haleluya, haleluya. Sioni mwingine, sioni wanadamu wakinitenga, lakini siwezi kutengana na nani? Siwezi kutengana na nani? Hata waniseme, hata wanifukuze, siwezi kuachana na nani? Makofi kwa dada Naomi. Mungu akubariki dada Naomi. Unavyomuona ni tofauti kabisa na pumzi yake. Makofi tena kwake. Amejaliwa na sauti na Mungu amembariki. Karibu dada Tuganire Daudi kwa wimbo mmoja. Dada Tuganire Daudi au Mrs. Daudi kwa wimbo mmoja. Atuganire, karibu. Jamani, makofi kwa Tuganire David wakati anapita mbele. Tuletee wimbo mmoja Atuganire, karibu.
Haleluya. Salimiane tu namna hii. Haleluya. Nawapenda. Oh, nisisahau kuwakumbusha kitu kimoja. Jumapili wakati ndugu zetu wa Kongo wanazindua, na mimi pia nimeshakamilisha video yangu ya usisahau. Amen. Kwa hiyo natamani mniunge mkono. Amen. Si mtaniunga mkono? Amen. Tutaimba usisahau. Amen. Yale Mungu anatenda kwenye maisha yetu hatuwezi kusahau. Ndio maana tuna ujasiri wa kuambia wengine Yesu anaponya, Yesu anabadilisha. Amen. Kutoka kuvaa milegezo leo niko smart. Mpigie Yesu makofi tu kama una wivu. Usisahau. Weka tu makofi namna hii kwa mwanaume Yesu. Maana peke yake anafanya ishara kubwa. Yaliyoshindikana Muhimbili, kwa Yesu hapa yanawezekana bure.
Wanaisraeli walipona jeshi la Farao linakuja, walimlilia Mungu, wakasahau ile miujiza aliyotenda. Wanaisraeli walipona jeshi la Farao linakuja, walimlilia Mungu, wakasahau ile miujiza aliyotenda. Aligeuza maji kuwa damu, aligeuza mchanga kuwa chawa, aligeuza kukawa na inzi nchi nzima. Pia Bwana akawaletea vyura, aligeuza fimbo kuwa nyoka, akaleta nzige wakala mazao yao. Akaua mzaliwa wa kwanza akawatetea. Israeli walisahau sahau sahau.
Bado iko neema kwa Yesu. Usisahau kule Mungu alikokutoa, kukupe ujasiri wa kusonga mbele.
Nikikumbuka ulikonitoa Mungu wangu, siwezi kusahau. Nimeugua miaka 7 ukaniponya, Japokuwa madaktari walishindwa, siwezi kusahau.
Mengine madaktari hawawezi, lakini yuko Yesu.
Wakakili wazi sitopona. Mengi umenitendea Mungu wangu, siwezi kusahau. Ya kutisha na kustaajabisha Mungu niliponusurika nondo kule Mbeya, siwezi kusahau. Hata nilipokuwa msela mtawe, sijasahau sahau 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 sahau,
Wengine Mungu amewatoa mbali sana kuliko maelezo.
sijasahau sahau sahau sahau.
Hilo lilo nalo ni dogo, atafanya Bwana.
Ni mangapi Mungu amefanya kwa ajili yako? Ni mangapi Mungu amefanya kwa ajili yako? Ni mangapi Mungu amekurumia nayo?
Wengine mmesoma kwa shida sana,
Ni mangapi Mungu amekurumia nayo?
usisahau kule Mungu amekutoa.
Wangapi wanakufa unaishi wewe? Wangapi wamelazwa we mzima we?
Kosa wewe, unasema mpaka unamkufuru Mungu wewe, hata ulilo nalo linapita wewe.
Hakuna kinachodumu chini ya jua.
Usikose shukrani kama punda wewe, maana shukrani yake ni mateke wewe.
Ndio.
Ikumbuke ya kwamba tunaishi kwa neema wewe. Kumbuke Muumba wako ungali hai wewe.
Wapi makofi kwa Yesu? Kwa Yesu ni mahali pekee waliokataliwa yanawakumbatia. Jamii yangu ilinikataa, lakini Yesu alinipenda hivyo hivyo. Napokumbuka wema wake, hata kama napita pagumu, najua Bwana atatokea. Sijui atatokea wapi, ila najua atatokea.
Nikikumbuka ulikonitoa Mungu wangu wewe, siwezi kusahau. Nimeugua miaka 7 ukaniponya yeye. Japokuwa madaktari walishindwa, siwezi kusahau. Wakakili wazi sitopona yeye. Mara ngapi umeumwa akakuponya wewe.
Ugonjwa ule ule uliowaondoa wengine, wewe ni mzima.
Ni ajali ngapi zimekukosa kosa wewe.
Magari yale yale tulipanda wote, wengine wamekufa, sisi tuko hai.
Mkumbuke Muumba wako ungali hai wewe.
Una sababu ya kumwambia Mungu asante,
Ni mangapi Mungu amefanya kwa ajili yako?
hata kama hajatokea, yeye ni mwaminifu.
Ni mangapi Mungu amefanya kwa ajili yako? Ni mangapi Mungu amekurumia nayo? Ni mangapi Mungu amekurumia nayo? Wangapi wanakufa unaishi wewe? Wangapi wamelazwa we mzima we? Usisahau, sahau, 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 sahau.
Ndio,
Usisahau, sahau, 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 sahau. Ikumbuke ya kwamba tunaishi kwa neema wewe.
uwepo wetu ni neema.
Kwa neema wewe. Usisahau, sahau, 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 sahau.
Sisahau wema wa Mungu.
Usisahau, sahau, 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 sahau.
Usisahau, sahau, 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 sahau. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Hayo makofi hayatoshi. Makofi kwa Tuganire Daudi. Tuseme ukweli, ngoja kwanza tuwe wa kweli wa Mungu. Hebu tafakari Mungu alipokutoa na hivyo ulivyopendeza, kama asingekuwa Yesu. Tuwe wa kweli tu jamani, mbele za Bwana, madhabahu hii hapa. Sema kama asingekuwa Yesu ningefanya hivi nilivyo. Tumrudishie Bwana makofi kwa sababu ametutengeneza, ametufanya tuwe hivi tulivyo, ni kwa neema yake. Haleluya! Ni bandika bandua, usiwe na haraka ya kuondoka. Dances tafadhali, wale watu wetu wa kudansi vizuri. Wako wapi wale watu wanaodansi vizuri? Vijana hawa pengine wangeweza kuimba duniani lakini wanamchezea Yesu. Karibu dances, tazama madhabahuni, usitoke mahali ulipo.
Tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia. Iyo Mungu wetu ni Ebeneza, iyo kweli ni Ebeneza. Walitupangia tusimalize siku moja, wakatarajia tutamaliza miezi salama, kumbe Mungu atatuvukisha miaka salama. Iyo Mungu wetu ni Ebeneza. Magonjwa ilifika kutumaliza, walifikiria tutafika salama, kumbe Mungu ana mipango mema kwetu. Iyo kweli ni Ebeneza. Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia. Iyelelele, Mungu wetu ni Ebeneza, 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 Ebeneza. Iyo Mungu wetu ni Ebeneza, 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 Ebeneza. Mengi tuliona yakapita pita, tulifungiwa manyumbani katupa chakula, hata kazi hatukufanya katupea pesa. Tulishindwa kujikinga katulinda. Mama, iyo kweli ni Ebeneza, iyo Mungu ni Ebeneza. Iyo ni Ebeneza, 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 Ebeneza. Ai, mama, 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 mama. Walifikiria hatutafika, walitarajia kutumaliza, walipanga mipango ili tuangamie, malengo yao tusimalize salama, lakini Mungu, Mungu wa rehema, na leo tumemaliza salama. Iyo Mungu ni Ebeneza. Walichimba mashimo, Mungu katuvusha. Walitega mitego, Mungu katurusha. Walileta magonjwa ikawamaliza. Walipanga mabaya ikawarudilia. Iyo Mungu ni Ebeneza, iyo Mungu wetu ni Ebeneza. Iyo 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 ni Ebeneza, Ebeneza, iyo Ebeneza, Ebeneza. Shukrani zote nakupa Mungu Baba, na sifa zote zifike kwako Maulana. Isingekuwa wewe hatungefika sote salama. Iyo kweli ni Ebeneza, iyo kweli ni Ebeneza. Sifa zimepanda, utukufu umepanda, na nguvu zimepanda, mamlaka imepanda. Pokea sifa Jehova, pokea sifa. Cheza kidogo, watoto wa Mungu, cheza. Tumefika hapa leo, ametusaidia. Ebeneza, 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 Ebeneza.
Hapa tunaweza tukaenda mpaka asubuhi.